Huu ndio ubaya ubwela. Ni jambo ambalo msemaji ameshasema, hii ni ghetto. Kila anayekuja atafia hapa. Tunapongeza mainfluencer wa Yanga, tunampongeza msemaji wao Alphonse kwa kazi nzuri walifanya Jumatatu kuja kufagia uwanja. Wanaume tumekuja kufanya shughuli yetu Jumatano. Jambo jema, jambo zuri, jambo la kufurahisha. Tunaendelea kuwaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili waendelee mara kwa mara kuja kufagilia uwanja.
Waendelee kuja kile bwana walichokizungumza kwamba wamesafisha kile ambacho kilichokuwepo hapa, mapaka na mengineo yote wameyatoa.
Kufagia uwanja.
Leo hii tumeshuhudia wakiendelea kukufa katika uwanja ule ule. Pengine hii inaashiria kitu cha namna gani?
Moja inaashiria wao sio wa kweli. Inaashiria wao ni waongo, kwa sababu wao walizungumza kwamba wanakuja kufagia ili mradi waweze kupata matokeo mazuri. Leo Yanga Princess amekufa hapa. Kwa hiyo sisi tunachosema, maana ubaya ubwela halisi ndio huu. Tutaendelea kusema. Kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kuisupport timu yetu. Timu iko vizuri, tuna management wako sawa sawa, wamejipanga. Mwaka ubaya ubwela. Timu ya wanaume tunaongoza ligi na timu ya wanawake tunaongoza nini? Ligi. Tumekusudia, tumezamiria. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa NBC na tunachukua ubingwa wa wanawake.
Miongoni mwa kauli ya Ally Kamwe alisema na kuzungumza ya kwamba wamewamisi mabebi zao, ndio maana wameamua kuwafuata katika ardhi yenu ya nyumbani.
Kwanza waandishi wa habari niwaambie ukweli, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mnapata dhambi wote waandishi. Kuna tofauti sana kati ya Ally Kamwe na Alphonse. Yule anaitwa Alphonse, Ali ni mimi. Na hii nakufundisheni kila siku, badilikeni. Yule anaitwa Alphonse. Kwa hiyo yeye kama kasema Alphonse, muendelee, aache kusema. Alphonse alisema amekuja kuondoa mapaka hapa, kweli sio kweli? Leo Simba kashinda, mapaka ameondoa. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza nilisema mechi ya pili ya ligi. Waandishi wa habari, zile clip wekeni kumbukumbu, mwelezo wa Tanzania kuna wanadamu wanazungumza ukweli. Nilisema ili Simba tuweze kuchukua ubingwa mwaka huu lazima tukutane na Yanga uwanja mmoja tucheze, na niliwaahidi, niliapa kwa Mwenyezi Mungu, nilisema lazima Yanga watakuja uwanja wa KMC. Mbona mnimgima huwa waandishi? Mbona hamsemi haya? Kazi yenu nyinyi mnakuja kunihoji. Alphonse anawadanganya, nimeondoa mapaka, anakuja kuwadanganya, mnaona ndio deal, mnaona ndio sera. Sisi Simba tumeamua, Simba tuko serious na ubingwa mwaka huu. Hatucheki na mtu kwa sababu tunaamini siku zote ukicheka na nyani utavuna nini? Mabua. Tumechoka, na ndio maana tukaja na sera ya ubaya ubwela. Kila anayejiamini kwamba yeye yuko vizuri, yuko sawa sawa, tunamkaribisha geto uwanja wa KMC.
Kwa hiyo hapa ni geto kwenu.
Hapa ni ghetto kwenu.
Hapa ni geto, msemaji amesema. Sasa msemaji kama anasema mwana Simba nani anaweza kubisha? Wana Simba tunakubali wote, AKA KMC ni wapi? Geto.
Bwana,
Kwa nyimbo ya Usome Machozi imetimia.
Inshallah, mimi na imani Sani Machozi ni msanii mzuri. Alikuwa na lengo zuri, nyimbo yake nzuri, nyimbo inapendeza. Kila aniyetaka muda ukifika atafia wapi? Leo Yanga Princess amefia geto.
pengine labda kwa kiashiria hiki kuongoza kwa Simba na huku kwa upande wa wanawake inatoa kiashiria cha namna gani?
Safari njema inaonekana asubuhi. Tunaongoza kwa pointi timu ya wanaume, tunaongoza kwa magoli Simba Sports na tumefungwa magoli machache. Tunaongoza kwa pointi timu ya wanawake, tunaongoza kwa magoli timu ya wanawake na tumefungwa magoli machache. Hii yote inaonyesha dalili njema. Kikubwa malengo ya wachezaji yatimie, malengo ya management yatimie. Wanategemea nguvu kutoka kwetu mashabiki wa Simba, na niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Mimi siku zote wanasema mashabiki wa Simba hawana mapenzi na timu yao, wana mahaba. Kwenye mapenzi yamefanyaje? Yamepita. Leo asilimia 99.9.9 uwanja KMC aka Ghetto, wana Simba ndio walikuwa wamejaa. Sijui Yanga walijua wanakuja kufia Ghetto, walikuja wachache.
Kisugu, tuliona Ally Kamwe anamwaga maji katika uwanja huu wa KMC, lakini leo mambo yamekuwa tofauti. Maana yake nini ile hali ya kumwaga maji?
Mimi nafikiri majibu mengine anayo mwenyewe. Nendeni mkaashirie bwana, imekuwaje umwaga maji Ghetto alafu wewe ndio umefia hapo hapo? Yatakuwa na majibu mazuri.
Bwana, kituo kinachofuata ni dhidi ya Pamba kwa mnyama Simba. Tutarajie kitu gani hasa?
Matokeo mazuri, mechi nzuri itakuwa, mechi itakuwa na ushindani. Tunawaheshimu Pamba, ni moja ya timu ngumu, hususan tunacheza katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Tunamheshimu kila mmoja. Hii mechi kimsingi iliahirishwa, walitaka kupangia siku nyingine kwa sababu ya kuipa Simba ya time, kwa sababu tunakwenda kushiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mtaalamu wa mpira katika bara la Afrika Mwalimu Fadlu akawaambia viongozi wa Simba tunahitaji mechi kucheza, kwa sababu moja itakuwa kipimo kile ambacho cha kuona namna ambavyo vijana wangu wameyapokeaje mazoezi ni hapa kuelekea katika mechi ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mimi na imani itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi ya ushindani. Lakini leo Pamba wanakwenda kukutana, wana kilo 20 wanakwenda kubebeshwa kilo 80.
Pengine labda
Kwa sababu maandalizi wanakwenda kukutana nayo Pamba, mfumo wanakwenda kukutana nao Pamba ndio mfumo ambao mwalimu ameuandaa kwa ajili ya mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini Waswahili wanasema siku zote mtoto aliavyo.
Pengine labda kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao wapo katika michuano ya kimataifa haiwezi kupelekea ugumu na upinzani wowote kwa Simba kudondosha alama.
Simba tuna wachezaji 28. Tukiondoa wachezaji 8 tunabakiwa na 20. Tukiwa na wachezaji wawili majeruhi tunabakia 18. Kwenye picha wanaingia wachezaji 11. Simba tujatengeneza kikosi tegemezi kama wenzetu walivyotegemeza. Tegemea. Walimkosa Baka, wakamkosa Jobu, wakamkosa Yoyao, wakala tatu. Ndivyo sivyo? Sisi tumemkosa Hamza, tumemkosa Kagoma, mtu kafa 4. This is Simba Brothers.
Pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wa kimataifa?
Moja, waendelee kuwa na imani na timu yao, lakini pili waendelee kuisupport timu yetu. Mimi naamini siku zote nguvu ya wachezaji wanaipata. Moja sababu kusababisha wachezaji kuwa na nguvu na spirit ya kupambana ni sisi mashabiki wa Simba. Tuendeleeni washabiki wa Simba kutimiza majukumu yetu. Najua majukumu yetu ni moja, kuisupport timu yetu, iwe mchana iwe usiku. Na ni wataarifu, ni waibie siri, tunarudi kwenye maisha yetu. Unapotaja katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka kwenye bara la Afrika, sisi kama Simba Sports ndio maisha yetu. Tunakwenda kutafuta historia. Historia tumeiweka ya kufika fainali 1993. Wewe mwandishi wakati huo bado fainali ya shindano nini ya shirikisho, lakini tunahitaji kwenda kuchukua ubingwa. Simba kwenda kucheza fainali ya shirikisho sio history. Simba story inakwenda kuchukua ubingwa. Maandalizi tuliyofanya, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Nimesikia sikia waandishi mnasema kuna ule mwamba anaitwa Mpanzu, sio tarehe ngapi vile anaweza kaanza?
15.
Ah, kumbe waandishi mnajua. Nashukuru sana katika hilo, mko makini.
Bwana Kisugu, tumalize na hili. Mara pap Ally Kamwe huyo hapo na kipi cha.
Mmoja anamwambia aache uongo, yeye msemaji anaizungumzia klabu kubwa.
Shukrani sana.
Asante, niwashukuru.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah. Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh? Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah. Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.